Kwamba nilikosea jinsi ya kuingia.
Ndiyo.
My dear, maisha,
Ndiyo.
kinachobadilisha maisha sio mwaka juzi ulifanya vizuri kiasi gani au ulifanya vibaya kiasi gani.
Ndiyo. Amen.
Maisha hugeuzwa leo.
Amen.
Yaani usahihi wa unachoweza kufikiri leo kinao uwezo wa kufuta makosa yako yote uliyowahi kufanya.
Amen. Ndiyo. Amen.
Hebu tusome kidogo Wakorintho hapo, niwanishe na kaka eneo.
Amen.
Maisha urekebika leo.
Ndiyo.
Yaani ukikaa, moja ya kitu ambacho kitakufanya wakati wote usi move forward ni kule muda wote kulalamika juu ya ulioyakosea mwaka jana au mwaka juzi au no, yani kuna vitu vingine ukishajua nimekosea ndio tayari ndio niko nacho ndio.
Ndiyo baba. Kweli kweli kweli. Ndiyo.
Let's say jambo kubwa kabisa kwenye ndoa ambayo umezaa, sahau kuachana.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Yaani pingu ya maisha kwenye ndoa ni mtoto.
Eh, mtoto kufa na kuzikana.
Pingu ya maisha namba moja kwenye ndoa ni mtoto.
Mtoto ndiyo.
Yaani kama uamini utaolewa na wanaume wawili.
Mm.
Yaani binti, mwanamke,
Mm.
huniamini haya ninayoongea, huniamini haya, utaolewa na wanaume wawili.
Ehe.
Alimadamu yupo mtoto mlizaa, huyo mwanaume mkija kukutana popote mtazini naye tena.
Eh. Eh.
Mamake ameitikia kwa nguvu,
Yeah, asema kweli kweli baba kweli.
anafahamu.
Eh.
Yaani mwanamke au mwanaume ulizaa naye, yupo mtoto kiunganishi.
Eh. Mm. Kifo kiwatenganishe.
Wewe jua tu, wewe jua tu. Ngoja nikutahadharishe mkaongee vizuri, kwa sababu injili haiogopi kuvuruga mambo,
Eh.
kwa sababu ina uwezo wa kuharibu, inaweza kutengeneza.
Amen.
Kama mke wako alizaa mahali, mume wake yupo, mume wake yupo, ongeza maombi.
Mengi amshike. Mungu aingilie kati.
Vinginevyo mwanaume awe amechakaa, yuko kilabuni chakari kiasi kwamba hawezi kujihusisha kwa namna yoyote kutunza mtoto. Alimwana mwanaume anaweza kawa anakuja na daftari,
Eh.
huwa anatoa hela ya matibabu,
Eh.
anatoa hela ya nini?
Ya matibabu na matumizi ya mtoto.
Ya matibabu. Mtoto akiumwa anakuja kumwona nyumbani au hospitali.
Eh. Eh, eh. Ndiyo. Eh. Eh.
Wewe jua tu
Eh.
umeolewa na wanaume wawili.
Oho.
Kwa hiyo nataka tu nikuonye, ulishazaa, ulishazaa, si ndio?
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Mulishazaa, hata kama mmetengana, peaneni muda tu,
Ehe. Eh, msiachane yote yote.
peaneni muda, mtarudiana tu. Ila akili yako ikikwambia naoa mwingine, ujue umeamua kuwa na wake wawili,
Mm. Amen.
umeamua kuwa na wake wawili. Old is gold, ya kale ni dhahabu.
Amen.
Fuata chochote kwa yeyote uliyeenda. Huyu kuna kitu utakumbuka kwake. Ndio maana mimi mkiachana na mwanamke siwezi kukuruhusu uoe haraka.
Mm. We, we.
Naifahamu sumu, hususan sumu iliyopo katikati ya mtoto, ya watoto.
Mm. Ndiyo. Mm.
Ukiachana mwanaume au na mwanamke, mimi ni kanisa, Kwa upendo, sio kwa ukatili.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa upendo nataka ukae zaidi ya miaka 3.
Mkubwa zaidi.
Kwa upendo, usizani ni ukatili. Usizani mchungaji hajui vita vya kwamba kama ulizoea kuwa na mwanamke na mwanaume kuna vita.
Hey.
Kwanza nikwambie, hapana vita hapo, pana uelewa potofu.
Ndiyo. Amen.
Pana uelewa potofu dhidi ya mwanamke au dhidi ya mwanaume.
Ndiyo, ndiyo.
Hapana vita. I'm telling you, mwanadamu ni hao, ni kwa namna gani unafahamu mambo.
Amen.
Hapana, na kuhakikishia, narudia tena, uiangalie vizuri sura yangu.
Ndiyo.
Hapana vita mwanamume kuishi bila mwanamke.
Amen.
Hapana vita mwanamke kuishi bila mwanaume.
Amen.
Vita iliyopo kama kuishi na mwanamume au mwanamke ndiyo vita inapungua, ile vita ni uongo. Hiyo vita huwa inazidi.
Ehe.
Unauelewa gani juu ya mtu unayeishi naye, iwe mwanaume au mwanamke? Uelewa sahihi. Uelewa sahihi hautakufanya uhangaike naye ukiwa naye ama usipokuwa naye.
Amen.
Na yeye atafahamu umuhimu wa wewe kuwa pamoja na yeye. Ni mambo gani utakayoyafanya kwenye jamii ambayo jamii itakuwa inasema isee, nani akupe mwanamke kama huyu?
Ehe. Nani?
Kwa sababu zinaa jamii haioni zinaa.
Ni kweli, ni kweli.
Haioni jamii. Mtu ataheshimika kwa kadri ya akili zake.
Amen.
Mtu ataheshimika kwa kadri ya nini anachokifanya. Mtu aheshimiki kwa zinaa.
Ndio. Hapana. Hapana, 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 hapana.
Ukiwa na umbile wanalosema ni mzuri, ni umbile linalotamanika kwa zinaa, sio umbile linaloheshimika.
Ndiyo. Amen.
Ni umbile linalotamanika kwa nini?
Kwa zinaa.
Na nataka nikwambie, mwanadamu ni heshima. Mwanadamu sio sifa, mwanadamu ni heshima.
Amen.
Yaani ubinadamu, ukiona watu wanakuangalia kwa heshima na adabu, ule ndio ubinadamu.
Amen.
Ule ndio ubinadamu. Ndio ubinadamu.
Ndiyo, ndiyo.
Mwanadamu ni heshima.
Naam.
Sasa niwaambie hiki kitu hiki. Hiki kitu inawezekana kuna mtego fulani na utegua mzuri kabisa.
Asante sana.
Maisha yako wewe sio makosa gani uliyofanya.
Ndiyo baba.
Yaani mambo kuendelea kuharibika, mambo kuendelea kuona giza mbele yako, sio makosa gani uliyofanya. Kuendelea kuona giza mbele yako ni leo unaona nini ama unafanya nini?
Ndiyo baba.
Sababu kile unachokiona leo, kile unachokifanya leo kina uwezo wa kusafisha leo, kina uwezo wa kusafisha kesho, kinaweza kikarudi kikaanza kulisafisha kosa lako la nyuma.
Amen.
Na badala ya kujishutumu kwa nini nilikosea vile, ukaanza kuona niliongozwa na Mungu kufanya vile, ili nije nifike nipite eneo kama hili, nisafishe kesho, nisafishe leo na nisafishe na juzi. Wakorintho 15 mstari wa 10 wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure.
Ndio. Anzia 9.
Mstari wa 9.
Ndio.
Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliuzi kanisa la Mungu.
Nisiye Lakini
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi Kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
naam, bali Kupita wala si bali Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikustahili kuwa mtume.
Ndio.
Sikustahili mimi kuwa mtume. Lakini leo hii ni mtume. Nilizaliwa kana kwamba siko wakati wake. Nilizaliwa wakati wa kuwazaa mitume umepita. Hiyo ni lugha ya fumbo anayozungumzia Paulo, kwamba wengine wote walipofanywa mitume na Yesu, mimi sikuwepo. Paulo ndiye mtume wa 12.
Okay.
Wala sio yule Matia aliyechaguliwa na Assemblies. Amen.
Amen.
Paulo, mitume wote waliitwa na Yesu, hawakuchaguliwa na Assemblies. Kwa hiyo busara ya Assemblies iliyowafanya wamchague Matia, ndio maana Matia alipotelea kwenye uchaguzi. Yaani jina lake lilipotajwa Matia ndio lilipoishia. Lakini Yesu akamtokea Paulo Dameski akiwa Sauli. Ndipo Sauli anasema niliyezaliwa kwa wakati, nje ya wakati. Niliyezaliwa nje ya wakati, ambaye sikutakiwa niwe mtume. Lakini nimefiti kuwa mtume kwa sababu lengo alilotaka Yesu mitume wawajibike kwalo, mimi nimewajibika, na ili nifae ilibidi nifanye kuliko wao.
Amen.
My dear, kama watu wanaweza kufanyika mitume, ile level ambayo Yesu alikusudi, ile level ambayo Yesu aliwaita watu. Hivi wewe huwezi kweli ukafiti kwa mume au mke?
Unaweza we.
Unajua njia ya kufiti kwa mume au mke wa aina yoyote? My dear, ukishakuwa ni kiumbe pasua kichwa kwenye jamii, hakuna mume, hakuna mke ambaye atakudharau.
Ndio. Amen.
Ila ujinga waliowaletea wazungu na wanaowafundisha, yaani wewe unachojua unaweza ukafurahisha mmeo au mkeo kwa vistori vya kuongea na yeye mwenyewe. Unajua mke wangu, unajua mume wangu, unajua mke wangu, mimi nakupenda. Acha hayo.
Kabisa.
Acha hayo. Nenda kachape kazi.
Amen.
Yaani wewe nenda kafanye mambo kwa haki na uaminifu na kwa ubora, iwe ndani kwa ubora, ukitoka nje kwa ubora, ikiwa ni ibada kwa hisia, kwa bidii, kila kitu kachape kwa bidii. Huyu atashika adabu mwenyewe.
Amen.
Alafu niliwahi kuambia hivi, mnisikie vizuri.
Ndio.
Yaani kuna wengine mnaendelea vibaya, mnajua basi mna mgogoro.
Mwe.
Ndoa inayoweza kuwa imara ni ile ambayo kila mmoja yuko tayari kushika hamsini zake. Yaani ndoa inayoweza, ndoa ambayo mmoja anasema mimi hamna, unakuwa msukule wa mwingine.
Kweli kweli.
Alafu mtadharaulia, yaani huyu mmoja atakuwa anadharauliwa mpaka majirani wanasema ise, Mungu na afanye njia yoyote auwe mmoja kati ya hao, mmoja akapumzike
Mwe. Mwe. Mwe, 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 mwe.
au waachane. Mimi ngoja niwaambie, msizani ni migogoro mikubwa sana mnayokuwa nayo.
Ehe.
Ndoa kabisa kabisa, ndoa kabisa kabisa, ndoa kabisa kabisa, au urafiki. Ndio maana Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Wewe jua pale huyu unaita mke wangu, mume wangu, si rafiki yako manake?
Sawa. Ndio.
Manake kiumbe uliye zaidi ya rafiki. Si ndio?
Mwili mmoja.
Manake kiumbe uliye zaidi ya nani?
Rafiki.
Ya rafiki. Rafiki unatakiwa kumtengeneza.
Na kwa tofauti za kimisimamo. Kwa sababu asikwambie mtu wewe umenifuata mimi kwa sababu nimekufurahisha kwa kila kitu. Wewe umenifuata mimi kwa sababu misimamo yangu mingine ilikuudhi, ulienda kwenye misimamo yako ulikwama, alafu baadaye ukarudi ukasema sasa nadhani nitulie tu niangalie huu msimamo.
Amen.
Usizani niheshimu mimi, umerisi kuniheshimu. Au wewe ni kawaida yako kuwaheshimu wahubiri?
Ah, hapana.
Umenikuta nilijitu ambalo kuna vitu najua yes, hata wewe ukijua no, hata wewe ukisema nimeumia, ile kile kitu kimebaki yes. Unatoka hapo umeparaganyika, unasikia kwenye mtandao umeparaganyika, umejifuruga, alafu baadaye wewe mwenyewe utakuja unapiga miguu. Unasema hapana, tuendelee tu na safari. Ni mawazo ya kitoto yale. Shajua? Ene wengine itabidi tuendelee kusogeza sogeza mambo.
Taratibu ndio.
Mkiparuana unasema hey, mliparuana nini? Nilienda zangu. Nilifanya zangu. Nikaenda zangu. Sasa wewe zangu achana naye.
Ndio. Ziache hizo zako.
Acha zangu.
Ndio.
Kumbe sio.
Sawa.
Twende kazi.
Twende mbele. Amen.
Twende chapa. Kwenye hili zangu tu, hili zangu hili. Tukishatoa hili.
Basi maisha mengine.
Tumepunguza jambo gumu sana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kuna watu unahisi kuamua peke yako maamuzi ulio nayo ndio ukubwa. My dear, amua peke yako maamuzi ulio nayo mema.
Ndio.
Yakiwa maamuzi mabaya wewe sio mkubwa, zero.
Ati
Yaani wewe zero. Maamuzi ya kuamua peke yako. Kwa mfano, mko kwenye ndoa, kutokushirikisha walio watangulia au walio na ufanisi kuliko wa kwenu. Msiwashirikishe mazuri hayo ya kwenu. Lakini mabaya yale ambayo umeshaamua mimi namkimbia, shirikisha waliotangulia.
Amen.
Nataka kukimbia, watakwambia hata ukimbieje? Utarudi wakati kaishatembea na mwingine na umetembea na mwingine, utaongeza mashaka. Mmoja aliwahi kusema hivi, mimi utakuta hawa malaya wa barabarani. So mnakuta umeachika kwa mwanaume kisa anatembea na wanawake wengine. Unatoka kwa mwanaume huyo unaenda kuolewa au unaenda kutembea na mume wa mtu. Si ungekomaa tu na huyu uliyeanza naye, hata akitembea na wengine kule, mwacha atembee, vumilia.
Vumilia.
Kwa sababu na wewe ukitoka utaenda kutembea na wake na waume za watu. Kwa sababu una uhakika gani? Mimi naamini Gwajima aliwahi kufundisha akasema hivi, never forever hautakuja kuoa au kuolewa na mwanaume au mwanamke sahihi. Ulijidanganya, ulidanganywa. Hautaoa au kuolewa na mwanaume sahihi au mwanamke sahihi. Hautaoa mwanamke sahihi. Yaani huyo unayemuona Elifazi yule huyo unayemuona Eswida huyo unayemuona
Estrida huyo huyo Estrida.
umepiga upofu wa hali ya juu sana.
Mzito.
Sio sahihi.
Sio.
Sio sahihi.
Ndio.
Atakaposogea siku mbili tu utajua
Mbili nyingi.
hapa ni Nairobi.
Ndio. Ndio. Bwana ningemchukua Jessica.
Alafu unajua utamgunduaje?
Ehe.
Utamgundua.
Yaani utamgundua anavyopambana afanye vizuri. Sasa, hii sio original yake. Utagundua tu mtu anaigiza. Hii sio original yake.
Eh, sio.
Unajua kwa nini?
Ndio.
Kuna mara atakuwa anajisahau kufanya kale alikofanya mwanzoni.
Mara ya kwanza amenawisha, amepiga magoti.
Kwa sababu tabia mara nyingi za kuanzia siku ya harusi haziendi siku nyingi.
Eh. Eh. Ni kweli.
Kwa kuna kitu atakafanya muda fulani, baada ya muda hatafanya.
Eh. Eh. Estida. Abe.
Unajikuta unaanza kuangalia mara mbili mbili. Baadaye unaanza kukumbuka na kale kengine, na kale amefanya kale kametoka moyoni kale. Na kwa sababu mwanadamu na asili ya Mungu, tabia moja ina uwezo wa kuonyesha tabia 500 nyuma.
Eh. Amen.
Pale pale ndio unapoanza kusema Ila yani kuna watu Mungu alinitokea, aliniambia habari za Violet,
Violet.
ambayo kabisa ilikuwa ni muoe na Vai.
Ni vai. Mimi nikaja.
Ila sasa
Huyu Estida.
hii nyingine. Lakini sasa nimeshaoa. Tayari nimeshaoa.
Eh.
Hapa tuendelee tu. Hapa tuendelee tu. Baada ya muda ila aliyetakiwa ni muoe alikuwa Vai.
Alikuwa Violet. Vai vai sasa vai.
Lakini sasa ndio nimeshakosea, nimeshamwaga, nimesha ila shida zitaanzia kwenye hiyo, nakuhakikishia.
Ndio.
Umeoa leo, umeolewa leo, kuna tu vitu utaigiza.
Leo eh?
Kuna tu vitu utaigiza ambacho si kawaida yako.
Ndio.
Hizi ndoa zenu hizi za sasa hivi,
Hamna kitu leo.
mimi tu ndo najaribu kukumbuka, mimi sikuigiza kitu.
Amen.
Mimi sikuigiza kitu, mke wangu hakuigiza kitu.
Amen.
Ila hizi ndoa hizi mna tutabia ambazo tunaanzia pale pale.
Hizi.
Hapo hapo ndo nakugundua. Sasa point yangu ni hii.
Eh, baba.
Hautaoa au kuolewa na mwanamke au mwanaume sahihi.
Ndio.
Utaoa au kuolewa na mwanamke au mwanaume unayeweza kumfanya vile ulivyotaka uwe na mwanamke wa aina hiyo. Yaani wewe unaweza utapewa ambaye ni tofauti na ulivyotaka ili umfanye kama ulivyotaka.
Amen. Ndio. Ulivyokuwa unataka. Ndio. Amen.
Ila dhambi moja kubwa usivumilie, zinaa. Mwanamke mkitofautiana kwa sababu, mwanaume mkitofautiana kwa sababu amezini, na kuhakikishia Biblia ina akili kuliko wewe, huyo futa delete.
Kweli kabisa.
Vinginevyo kama umehiari kuwa na mke wa wengi nyumbani kwako,
Eh, labda cha wote.
na usije ukaleta mgogoro wa aina hiyo kanisani. Mimi naweza nikakuruhusu ishi na mwanamke ambaye anatembea na wanaume hata 10, 20.
Eh.
Ishi naye wewe, njoo kanisani. Hakuna shida. Ila wewe usije ukaleta mgogoro.
Eh. Mara oh,
Usije ukaleta mgogoro.
Ndio.
My dear, zinaa kabla ya ndoa na baada ya ndoa ni kitu ambacho ni vigumu sana kukishinda. Yaani hata watu waliowahi kuzini sana na watu wengi huko nje wakikutana nao, vita inayokuwa pale ni vita ya mifungo mirefu na mapambano makali.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu.
Sasa ukazini umo kwenye ndoa.
Eh. Eh.
Uzini umo kwenye nini? Kilichokutoa ukaacha mkeo au mumeo ndani, ukatorokea kule ng'ambo, kile kitakuwa kinakutoa kila siku.
Eh.
Dhambi pekee ambayo nakushauri Kama hutaki pressure, mke au mume atakuwa amekushinda mazima zinaa.
Amen.
Na huyo amekushinda
kabisa.
Komaa tu. Ila kama mlishazaa, jiandae kuwa mke wa wawili.
Mwe he.
Au mume wa wawili. Vinginevyo ukae sana kwa Mungu.
Ndio.
Ndio maana nawekaga ile miaka mitatu. Sasa miaka mitatu siweki miaka ya kuisubiri.
Usipambane.
Siweki miaka ya kuisubiri ije ifike.
Ndio.
Naweka miaka ya kwamba pengine wakati huo utakuwa umeonja wokovu.
Labda.
Sababu nakuhakikishia, siku utakayoonja wokovu, mwanamke au mwanaume kwenye maisha yako, hatakuwa na thamani.
Ndio. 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 Amen.
Hapa tulipo hapa tunatafuta wokovu tunaotakiwa kuwa nao.
Amen.
Hapa tulipo ibada zote, wokovu ni nini? Mtazamo sahihi kuhusiana wewe ni nani, binadamu ni nani, uchamungu ni nini, Yesu ni nani, ama Yesu ni nini? Amen.
Amen.
Mtu ni ufahamu. Mwanadamu ni ufahamu.
Amen.
Uelewa sahihi. Ufahamu sahihi. Yaani lifahamu jambo lilivyotakiwa kulifahamu. Woga utapungua. Sio tu, sio hapa mchana nimegusia sana kufanya. Usiku huu nagusia sana kufahamu. Kujua. Na kuhakikishia jeuri ya mtu, kiburi cha mtu, ujasiri wa mtu wa kwanza kabisa si amewahi kufanya nini kwenye maisha yake.
Amen.
Cha kwanza kabisa anafahamu nini kuhusiana na hali iliyopo.
Amen.
Wewe.